Mwanangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Mungu awasaidie.
Allah karimu.
Mnaenda kukutana na jamii yako Al Masry wanaitaka sana hii mechi ili waimalize mapema sana. Simba Sport Club mwarobaini wa mwaka robo umepatikana kweli mbele ya Al Masry ambao wanaonekana wako bora.
Umepatikana mwarobaini. Mwarobaini umepatikana Elie Mpanzu Volcano. Ushapatikana. Swala la muda tu.
Elie Mpanzu ameongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club. Pengine anaenda kucheza kaskazini sasa na timu ambazo zinaonekana kuwa zina safu ngumu sana ya ulinzi. Zahir Shahil ni Simba Sport Club ambayo kwa siku za hivi sasa karibuni mwarobaini umepatikana, Elie Mpanzu aenda kuongeza kitu kingine kipi?
Sasa wakati kabla hatuna Elie Mpanzu, Waarabu walikuwa wanatapika maji kule kwao. Wanageuza viwanja vya mpira kuwa misikiti. Mfano mzuri wa Wydad Casablanca, wale nani Al Ahly, tunawapa mechi ngumu sana. Watatoa upinzani, lakini sisi tuna advantage ya mechi kusha kwa Mkapa. Wale hata wakitufunga 2-0 kule kwao, huku wakija hawapo, mchana kweupe mbuzi anakula majani.
Hawatoki hapa.
Kwa Mkapa shughuli imeshaisha.
Kwa nini Mwarabu umeweka advantage ya kufunga goli mbili?
Ikitokea yes, ujue hii mashindano ya Afrika always anayecheza nyumbani anakuwa na advantage. Kwa hiyo sisi pale tunaenda kwa ajili ya kutafuta ushindi. Ikishindikana tusifungwe tupate sare. Wamekwisha.
Wamekwisha mapema.
Mapema sana wamekwisha.
Ndege imetoka safari hii. Mara ya kwanza mlikosa akapewa Young Africans, sasa hivi imepewa nyinyi.
Ile inaitwa kwa mwari kukiliwa na kwa kungu napo kutaliwa. Kwa hiyo kuimba kupokezana inategemea tu nani anaanza kupanda stejini, nani wa mwisho kushuka stejini.
Kwa nyinyi ndio wa mwisho kushuka stejini ha?
Sisi ndio wa mwisho kushuka stejini na anayeimba mwisho anaimba sana. Kwa sababu wale waliotangulia wote washaimba.
Wanasema Simba Sport Club mnajificha kwenye kichaka cha kutengeza timu.
Timu haitengenezwi, inayotengenezwa gari, maandazi, chapati, nyumba, hizo ndo zinatengenezwa. Simba imeshatengenezwa toka mwaka 1936. Ishatengenezwa timu, pale ndo founder, yani pale ndo timu imetengenezwa. Sasa hivi watu wanakuwa wana rebuild kikosi.
Wana rebuild.
Kwa hiyo sisi hatutengenezi timu, tunarekebisha wapi penye mapungufu.
Fadlu umekuwa umemuona sana mechi nyingi amekuwa akicheza, hususan mechi za kimataifa zikimpalia inakuwa ngumu sana kubadilika. Kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo ambayo umemuona kwenye NBC Premier League, kuna utofauti ambao umeuona sasa?
Mechi gani Fadlu imempalia na katika ongoza kundi yeye? Ipi? Hebu nikumbushe ipi?
Kumbuka mechi ya Bravos na Simba Sport Club, watu wengi sana walalamika kile ambacho kinachoendelea. Tukaja tukaangalia mechi ambayo alikuja kucheza tena dhidi ya hawa Tripoli hapa. Mpaka dakika ngapi hivi naona timu inavyocheza makosa yanakuwa mengi sana.
Unajua mnashindwa kutofautisha mechi kumpalia mtu na mechi za kimkakati. Mechi za Champions League, mechi za mashindano ya CAF ni mechi za kimkakati. Ile sio ligi kwamba ni marathon utacheza mechi 30, 36. Ile ni mechi 6 unatakiwa ufuzu wewe na mwenzio mmoja. Kwa hiyo zile ni mechi za mkakati. Unaweza ukatafuta sare kwako ukaenda ukatafuta ushindi ugenini, au ukatafuta ushindi ugenini ukaja. Sisi tumeongoza ligi kwa magoli tu. Mwaka jana Wydad tunamtoa kila kitu, pointi na magoli tuko sawa, lakini sisi tuna advantage ya kumfunga kwake. Kwake katufunga 1-0, sisi huku tumeshinda 2-0. Kwa hiyo hizi ni mechi za kimkakati, sio kwamba mechi zinampalia, ni mechi za kimkakati. Ile uwezo ukaingia, mtu akiingia kwenye mfumo ndo anaweza akachezea 7, 6 kama Galaxy. Lakini hizi ni mechi za kimkakati. Unaangalia mimi goli ngapi natakiwa zinivushe, au pointi ngapi natakiwa nipate ili nisiruhusu goli ngapi mimi nivuke. Wale si walienda pale na matokeo yao, watu 60,000 wamejaza uwanja mzima wakakosa goli moja. Yaani wanaume 60,000 wa nchi na wao 11, 60,000 na 11 wameshindwa kupata goli moja.
Mikakati ilikuwa dhaifu.
Ile mechi imewapalia au imefanyaje?
Mikakati
Hawana mikakati. Hizi ni mechi za kimkakati na sisi ndo wataalamu wa mikakati hii.
Kuona Fadlu anaenda kutuvusha sasa kwenda nusu finali.
Hayo mapema tu. Yaani safina ya Nuhu ishatengenezwa, bado tu mvua inyeshe watu wapande waondoke. Safina tayari.
Al Masry ana matokeo mazuri sana.
Al Masry atakuwa na matokeo mazuri kwao, sisi tuna matokeo mazuri kwetu. Sasa tukutane mimi na yeye, nani mwenye matokeo mazuri? Yeye ana matokeo mazuri kwao na mkubwa kwao, anajua mpira huko kwao. Wao wote wanaojua mpira, Waarabu wote, timu zote za Kiarabu wanajua mpira kabla hawajakutana na Simba. Hiyo mechi kocha anafukuzwa.
Hiyo mechi ya Al Masry.
Kocha anafukuzwa. Kocha wa kina Mabululu sisi mapema tu kaondoka kazi, shughuli imeambatana na mvua. Hiyo kocha, hiyo mechi kocha anafukuzwa.
Mechi ya kwao pale pale anafukuziwa pale pale.
Wakishinda kwao 2-2, huku 3-0 hawamo. Sasa kocha una aggregate ya goli 2, unakuja kwa Mkapa unachezea miguu ya bajaji humo. Kocha utabaki unangoja nini?
Mbona mnajiamini sana na Simba au mnaamini ubaya ubwela kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mechi inaisha nyumbani. Mimi uwanja ulipofungiwa nilipata mawazo kweli ule uwanja. Lakini baada ya FIFA CAF kuja kuruhusu wale hawamo. Kwanza wanachezeshwa mchana jua kali.
Mapema.
Ile pumzi ya moto inawaingia hadi mapafu yanashindwa kupumua. Mwaulize Mabululu
Kilichomkuta
kilichomkuta Mabululu na katika timu ambazo zimekamilika msimu huu, wale kama wangefuzu wangechukua hata ile kombe ile.
wale wangefuzu.
Lakini wamekutana na kikwazo Simba. Wale wangefuzu wangeingia makundi shirikisho, wangebeba hii ndoo.
Kwa hiyo sasa hivi medali inakuja nyumbani hapa.
Sisi tunaipambania medali. Hapa sisi tuna mechi mbili ambazo wapinzani wawili ambazo wagumu. Tukimalizana na huyu Mwarabu, tunamfuata Mwarabu mwingine Zamalek, yani Misri tunaweza tukaenda mara mbili, rudia pale Misri. Tukishamalizana na Waarabu wawili, mtu na dadake hao, shughuli ishaisha, kombe linakuja.
Mnajiamini.
Wajiandae tu kuimarisha ulinzi pale Terminal 3.
Mnajiamini sana, mnaniogopesha shabiki wa Simba au mshachungulia kama mlivyochungulia mechi kadhaa?
Timu tunayo, ndio maana wengine wanaimba hatucheji hatucheji. Wewe una Elie Mpanzu, nani anataka kuja kucheza naye? Alafu unataka pointi 3 hujamkaba Elie Mpanzu. Sijui vitu vili tofauti kabisa. Mkabe Elie Mpanzu kwanza, waliobahatika kumkaba Elie Mpanzu wameambulia pointi 1 kwa Mbinde wakina Fountain Gate na Azam. Sasa wewe unataka 3 nzima upewe, hujamkaba hata Elie Mpanzu, hujamkaba Kibu Denis, yani upewe tu hizo hapo, chukua.
Kidogo
Ingia uwanjani wakabe hawa wawili, wazuie wasifike golini kwako, pointi 3 chukua.
kaba kwanza.
Kaba kwanza Elie Mpanzu, kaba Kibu Denis mkandaji, chukua pointi 3.
Ila Al Masry kipindi kile wanakuja 2018 Simba Sport Club walikuwa na timu bora sana na wakapata matokeo hapa 2-2.
Sasa Simba Sports ile 2018 na hii ipi bora?
Mimi naona hii ina bora.
Hii ndo bora. Ile ndo bora. Ilikuwa na Elie Mpanzu.
Kwa ina hope ile.
Hii na Elie Mpanzu. Mbona unapepesa maneno? Simba hii ndio bora. Simba hii ndio bora. Wale hawamo. Kama unawekea zamana wekea zamana, wale hawamo.
Tuweke dhamana tena.
Wekee bondi, odi ziko wazi. Kachukue milioni 1 wape Al Masry anashinda. Kama hujalia njaa.
Simba Sport Club.
Nakwambia hivi, wewe wale si wako bora kuliko sisi. Chukua milioni 1 anaenda kwa Mchina au Muhindi kabeti. Wape Al Masry. Al Masry anashinda, mfuate mazima. Anashinda.
Falsafa ya soka lao wanagusa sana, pasi nyingi sana.
Sasa sisi ndo tumeitwa lunyasi kwa sababu hiyo. Sisi Simba Sports tumeitwa lunyasi kwa sababu mpira kutembea kwenye nyasi.
Bila kuburuza chini.
Wale wameakanyaga. Yaani hakuna siku tunatamani nusu finali kama kipindi hichi.
Nataka sana nusu finali.
Wale wameingia cha kike wale. Hawamo.
Ikangalombo ulimuona Ikangalombo shughuli yake?
Ikangalombo bwana, vichekesho tu vile. Kama mbuni na flamingo wamekutana. Huku kuna boka mbuni, kule kuna flamingo. Wanarukaruka tu. Kama wana timu waje wamkabe Mpanzu. So wana Ikangalombo, si tuna volcano.
Sio Mpanzu atarudi nyuma kuja kumkaba
Ndo hapo tutajua sasa nani atamkaba mwenzie. Mpanzu wanaweka kijiji kabisa, wanaweka ashura. Wanaweka mkutano kabla ya mechi, huyu jamaa tunamzuiaje? Pacome, wewe Aucho na nyote itabidi mchezo upande huu.
mkaba mtu mmoja.
Kikao wiki nzima kinajadiliwa. Kesho kule tunacheza na Big Star, Big Man sijui.
Big man wale.
Sema hiyo mechi haiwezi kucheza. Mechi ambayo watacheza hao Waarabu hao. Wanakaa wiki nzima namna gani watamkaba Elie Mpanzu.
Shughuli itoka imeishia hapo.
Bwana aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona.
Aliyokufa?
Mungu amrehemu, Simba hii hapa hajaiona.
Ni hatari.
Yaani Simba hii kama hujaiona. Katika Simba ambayo inakuja kuleta mafanikio ile ya mwaka 93 ile, si watu walikufa na nini ile shoti.
Shoti.
Simba hii serikali ijipange, ulinzi wa kutosha, yani miundombinu kila, ikiwezekana ile barabara ya poti ifungwe.
Ifungwe.
Ifungwe kabisa. Kama tunamtoa Zamaleki, yani ulinzi watakao imarisha kuliko watu wa uchaguzi. Uchaguzi ukipiga kura si ukae mita 100. Yani hiyo watu wasiende kazini kabisa. Kama tunamtoa Zamaleki, nani anatuzuia?
Mngeleta kombe. Kuna Berkane hapo.
Berkane nani bwana wewe? Wewe utajia Berkane kuna timu bora sasa hivi kama Zamaleki. Al Ahly mwenyewe kamkimbia Zamaleki.
Sasa sisi tukimkanda Zamalek nani anatuzuia?
Shughuli na kombe lile pale jeupe.
Huyo Kibu Dennis anavyotaka sifa anapiga nje ya 18, atakuja kushtakiwa yule. Mwisho wa siku Kibu Dennis, Elie Mpanzu watafunguliwa mashtaka, wapimeni mikojo, sio wachezaji wa kawaida.
Wapime mikojo kutokana na nguvu zao.
Nguvu zao. Hasa Elie Mpanzu anakimbia kama treni ya umeme. Yaani anakutangulizia mpira hapa na sheli alafu wewe ufike anakukuta. Umeona pale sheli? Mpira anaupiga pale, wewe beki ufiki. Anatokezea mwingine anakuja kukava afiki. Watu wanagongana tu, ajali kila siku zinapimwa huko. Elie Mpanzu shida mjini. Yaani itafikia stage watu wataomba auzwe ili iondoke zama hapa mjini. Iko kipindi kilitokea kwa Eden Hazard wakati yuko Uingereza. Kila timu inakutana. Yaani muda mwingine unamwombea hata apate majeruhi ya msimu mzima. Shida kweli kweli yani.
Okay, shukrani.
Sasa sisi tunachokiomba, manake hawa wachezaji hawa wa ligi yetu hawa ni wachezaji wanaotumia maguvu. Na maguvu kazi yake ni masokoni kubeba mizigo. Marefa wamlinde huyu bwana. Karia ya Moses Phiri imeisha kwa staili hii. Mechi na Kagera Sugar wakaenda wakamuingia maungoni, akurudi tena kwenye fomu ile. Sisi tunaomba wasituone sisi tunabebwa. Sababu yote kaileta Elie Mpanzu. Na wachezaji kama wale sisi tunaona kina Cristiano Ronaldo, kina Lionel Messi. Yaani refa anawalinda. Wewe mchezaji kama yule uweze anagongwa wewe akichezewa rafu mara ya kwanza mara pili yellow. Una Elie Mpanzu unaye, unakosaje penalti? Una Elie Mpanzu, yani kuingia kwenye boksi ni kama matumizi ya maji kwa mwanadamu yani. Anaweza kwenye mechi moja anaweza akaingia ndani ya boksi mara 60. Sasa unaachaje kupata penalti?
Inakuwa ngumu sana.
Marefa wasimamie tu kanuni, zikitokea penalti 40 weka zote 40 pale. Sema ziwe za halali. Ikitokea penalti kwanza, kwa sababu hakuna idadi ya penalti zitoke ngapi. Marefa hapa wana tabia ya kubalance gechi.
Wanapunguza.
Wana balance bwana huyu tushampa penalti huyu, tukimpa refa yule ana Mungu yule ndo yule atakiwa apewe tuzo yule. Kwa refa bora wa msimu.
Bwana Mungu.
Yaani zile penalti zingeendelea hata 60 angeweka zote. Kwa sababu penalti haina kiwango. Wewe umecheza faulu weka pale. Ili mradi uwe faulu kweli. Umecheza faulu ya red card, hata marefa sijui akina Kayoko wana balance, huku nimempa red card, huyu nimpe penalti. Wewe simamia sheria 17 alafu tuone kama hujavaa beji ya FIFA ukaenda kufundisha ukachezesha mechi kubwa kama Arajiga.
Okay, shukrani.